بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika rawda min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasameh na awarehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni rawda min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Tunamwomba Rabbi walio wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao na ajalie ni sababu ya kusamehewa madhambi yao na kuinuliwa daraja zao. Na sisi tunamwomba Rabbi atuongozee wake zetu na watoto wetu, na atujalie miongoni mwa waliofunga wakatakabaliwa funga zao, na miongoni watakaoachiliwa mbali na moto katika kipindi hichi cha kumi la mwisho. Na tunamwomba ya Rabbi atuingize katika ambao watakaoridhiwa na yeye fi dunya wal akhirah. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, bado tunaendelea na maelezo na tafsiri ya Suratul Anfal, na jana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwafikisha kuanza aya nambari 30 na 31, lakini vile vile na 32 na 33 na 34 na 35.
Tutazirejea hizi aya upesi upesi ili kama kuna ishkali yoyote mtu imfungukie, kisha tuingie hizi aya ambazo kwamba tumezisoma leo hii. Aya nambari 30, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza vile vitimbi walivyokuwa wakivipanga Makuraishi wakikaa kwenye baraza lao. Na tumesema vitimbi maana yake ni isalu dharar, ni kufikisha madhara kwa mwingine katika njia iliyojificha. Sasa Allah anawaambia, anamkumbusha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbuka wewe Muhammad, idh yamkuru bika alladhina kafaru, wale waliokufuru walivyokuwa wakipanga njama zao, na njama zao ilikuwa ni liyuthbituka, ili wakuzuie au wakufunge, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe kwenye mji huu kabisa. Wayamkuruna wayamkuru Allah, wanapanga njama zao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabatilisha zile njama zao. Wallahu khairu almakirin, na Allah ni bora katika kubatilisha njama za wale wenye kupanga njama. Wa idha tutla alaihim ayatuna, wanaposomewa aya zetu zilizo wazi hawa makafiri, qalu, husema qad sami'na, tumesikia. Lau nashau, lau kama na sisi tutataka, la qulna mithla hadha, tutasema mfano wa aya kama hizi. In hadha, kwani hayakuwa haya maneno unayazungumza wewe na kuyasoma, illa asatiru alawwalin, ni visa vya watu wa zamani, visa vya kale. Tukasema aya hii imeshuka kwa bwana mmoja ambaye anaitwa An-Nadhr bin al-Harith, adui mkubwa huyu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye alikuwa akenda kwenye miji ya mbalimbali Iraqi, akenda kwenye miji ambayo kwamba wanaishi Waarabu walioambatana na Mafursi. Kule anakwenda kusikia visa, alafu anakuja huku anawaambia watu, sikilizeni, anayoyasema Muhammad ndio ninayosema mimi, hayana tofauti yoyote, tena yangu ni bora zaidi. Alifika akawa anasema hivyo. Na sio hivyo tu, baada ya sasa kupewa challenge, kupewa tahadi, wakaambiwa walete mfano wa Qur'ani. Wakasema hii Qur'ani ni nyingi sana, hatuwezi kuleta mfano wake, nyingi sana. Wakaambiwa walete mfano wa sura, wakashukiwa mpaka wakaambiwa walete mfano wa aya 10, sura 10 na mfano kama hivyo. Lakini fi nihaya tahadi zote walizokuwa wakipewa walishindwa. Mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Isra'i anawaambia, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran, wakilikusanya wakakusanyana majini na mainsi na watu walete mfano wa hii Qur'an, la ya'tuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wake, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, japo kila mmoja itakuwa anamsaidia mwenziwe, jini anamsaidia binadamu, binadamu anamsaidia jini, hawawezi kuleta mfano wa Qur'an kwa sababu ni maneno ambayo kwamba yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin. Kwa hiyo walikuwa wakisema kwamba hizi ni hadithi tu za watu wa kale. Wakaendelea na maneno yao mazito. Wa idh qalu, nakumbuka we Muhammad, waliposema makafiri, wakazungumza maneno wanasema, Allahumma, Mola wetu, in kana hadha huwa alhaqa min indik, ikiwa hii maneno yanayosemwa na huyu Muhammad ni haki inayotoka kwako wewe, fa amtir alaina hijaratan minas sama, sisi tunachoomba utushushie mvua ya mawe inayotoka mbinguni, au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu iliyokuwa nzito, adhabu kali kabisa. Allah anasemea kwenye Qur'an al-Karim sehemu nyingine anasema Allah, wayastajilunaka bil'adhab, wanapupa na hii adhabu wao, walaula ajalun musamman lajaahumul adhab, lau kama hii adhabu haina kipindi maalumu ingelewajia, wala yatiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun, Lakini itawajia ghafla hali ya kuwa wenyewe pia hawahisi. Na sehemu nyingine Allah anasema wayastajilunaka biladhab waqad khalat min qablihim almathulat, wao wanaupupa ya kwamba adhabu ije mbio mbio. Ndio kama hapa wanasema kwa nini sisi hatushushiwi mvua ya mawe? Kwani hawaoni wao waqad khalat min qablihim almathulat, mifano iliyopita kabla yao, wameona watu wengi wameangamizwa. Kwa mfano Allah anasema kule katika Suratul Ankabut, katika kuelezea jinsi alivyoangamiza watu, sempuli ya maangamizi, anasema fakullan akhadhna bidhambihi, wote tumewaangamiza kwa madhambi yao waliowafanya. Fakullan akhadhna bidhambihi faminhum man khasafna bihi al-ardh, wako miongoni mwao tuliowadidimiza kwenye ardhi kama vile Qarun. Wa minhum man aghraqna, na wako tuliwadidimiza kwenye maji tukawapoteza kwenye maji kama vile Firaun. Wa minhum, na wako fakullan akhadhna bidhambihi, wote wamechukuliwa kwa dhambi walizozifanya. Fakullan akhadhna bidhambihi, wote wamechukuliwa kwa dhambi walizozifanya. Faminhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna, na wako walioangamizwa. Wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, wako ambao dunia ardhi imepinduliwa chini juu juu chini, sempuli mbalimbali za adhabu. Sasa hawa Makuraishi wa Makka hawayaoni, makafiri wa Makka hawayaoni, bali hawakufikia hivyo tu. Hapa tumeambiwa wanaomba washushiwe mvua. Kule katika sura nyingine Mwenyezi Mungu anasema walisema waqalu rabbana ajjil lana qittana qabla yaumil hisab, Mwenyezi Mungu hebu tushushie sisi fungu letu la adhabu kabisa kabla siku ya hisabu. Yani inad, mukabara, kufanya kibri cha hali ya juu. Sasa Allah anasema wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa alhaqqa min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au i'tina bi'adhabin alim. Allah anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah hawezi kupeleka adhabu yake na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko pamoja nao. Uko pamoja nao vipi? Yani upo unaishi na wao katika ule mji mmoja, uko Makka na wao wako Makka. Haiwezekani Allah apeleke adhabu na wewe ukawepo mule mule. Inapotakiwa kupelekwa adhabu, kwanza anatakiwa mtume wa Mwenyezi Mungu atolewe, kisha ile adhabu ndio ingie. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, na Allah hawezi kupeleka adhabu sehemu na wale watu wa ile sehemu wenyewe wanafanya nini? Istighfar, wanaomba msamaha. Wanaochuoni wakatofautiana, hii istighfari inayokusudiwa hapa ni nani wanaofanya istighfari hii mpaka ikawazuia hawa makufari Quraishi wasipelekewe adhabu. Wao walikuwa na amani mbili, uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na uwepo wa istighfar. Uwepo Mtume uko wazi, uwepo wa istighfar ni nani hawa wanaofanya istighfari mpaka wao wakawa wameokolewa na adhabu? Baadhi ya wanaochuoni wanasema istighfari ilikuwa ikifanywa na wao wenyewe hawa makafiri wa Makka. Walikuwa wakitufu pale kwenye Al-Kaaba wakisema ghufranaka ghufranaka ghufranaka, wanatufu huku wanasema vile. Sasa ile ikawa ni kama vile ni kinga. Lakini baadhi ya wanaochuoni wanasema hapana, istighfari ilikuwa ikifanywa na waumini, na waumini walipotoka tu Maka, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka, amani ile ikawa imeanguka. Na waumini walipohamia Madina, amani ya pili vile vile ikawa fanya nini, imeanguka. Ndio maana wakaadhibiwa kwenye vita vya nini, vya Badr. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Wama lahum, kwani wana nini hawa? Wana nini hawa makafiri wa Maka hata wasiadhibiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilhali wao sifa waliokuwa nayo, wahum yasudduna anil masjidil haram, wanawazuia watu wasiingie kwenye msikiti mtukufu. Wama kanu awliyaa, wala wao sio wasimamizi wa msikiti huo, kwa sababu si wacha Mungu. Wanaosimamia misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu wacha Mungu. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah Wao hawana sifa ya imani, vipi wao wawe ndio wasimamizi wa msikiti wa Mwenyezi Mungu? In awliyauhu illa almuttaqun, wasimamizi wa msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawakuwa isipokuwa ni watu gani? Wacha Mungu. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawajui. Wama kana salatuhum, na wala haikuwa ile swala yao walikuwa wakidai wanaswali pale kwenye Al-Kaaba, illa mukaan wa tasdia, isipokuwa ni kutoa sauti kwenye midomo yao na kupiga makofi tu, wakiwa wanatufu wanapiga piga makofi na sauti. Allah anawaambia fadhuqul adhab, ionjeni adhabu sasa, bima kuntum takfurun, kwa sababu ya ile kufru mliokuwa mkifanya nini, mkifanya. Hiyo ndio mukhtasar wa aya tulizozichukua jana. Aya za leo, aya nambari 36, Allah anasema innal ladhina kafaru, hakika wale ambao kwamba waliokufuru, yunfiquna amwalahum, wanaendelea kuzitoa mali zao. Lengo lao ni nini kuzitoa mali? Liyasuddu an sabilillah, ili wawazuie watu kutokamana na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema fasayunfiqunaha, wataendelea kuzitoa zile mali siku zote, dunia itaendelea hivyo hivyo. Hao waliokufuru watawazuia watu kutokamana na njia ya Mwenyezi Mungu, na wataendelea kuzitoa mali zao kuwazuia watu wasiingie kwenye Uislamu. Lakini Allah anasema thumma takunu alaihim hasra, lakini mwisho baadaye, baada ya kutoa kwao, kinachopatikana kwao ni majuto. Hasra ni majuto, tena majuto haya ni ashaddu nadama, ni majuto yaliyokuwa mazito kabisa. Thumma yughlabun, haya yote ni mambo ya ghaibu. Mwenyezi Mungu anazungumza, anamwambia mtume wake mambo yatakayotokea. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, ila jahannama yuhsharun, kufufuliwa kwao na kukusanywa kwao itakuwa ni katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atustiri, Allahumma amin. Tukirudi katika sababu ya kushuka aya hii, wanaochuoni wametaja akwali nyingi sana, wametaja maelezo mingi. Hao ni watu gani ambao walikuwa wakitoa hela zao kwa ajili ya kuwazuia watu wengine wasiingie kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kauli ya mwanzo yasema kwamba aya hii imeshuka, nazalat fil mut'imina yauma Badr, imeshuka katika wale ambao kwamba walikuwa wakilisha watu chakula katika siku ya vita vya nini, vya Badr. Wale mabosi masanadidi wa Kiquraish, makafiri wale vichwa vikuu vile, wao walikuwa wakati watu wameenda vitani, wao kuna watu kama vile ni wadhamini wa ule msafara wa vita. Abu Jahali yeye, watu walipotoka tu Makka, alichinja ngamia 10 kama vile kuwapoza watu wale na wajimwage. Waliposogea kidogo, Umayya bin Khalaf akachinja ngamia 9. Watu wanaelekea kwenye vita vya Badr. Walipofika sehemu ya Al-Qadid, Suhail bin Amru Al-Amiri naye akachinja ngamia 10. Na Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ami yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye vile vile alichinja ngamia 10. Yote hii ni kwa ajili ya kuwapa nguvu wale wanaokwenda kupigana, wasifikirie kabisa njaa. Na ukisema ngamia 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza, alipomuita yule kijana yule, baada ya kushikwa yule kijana na kina Ali karramallahu wajha, akaulizwa yule kijana wa kikafiri, idadi yao wako ngapi? Akasema mimi sijui bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu angalia alipomuuliza swali la kimtego, alimuuliza kwani wanachinja ngamia wangapi? Akamwambia wanachinja 10 au 9. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia alqaumu ma baina 900 wal alf, qaumu wako baina watu 900 mpaka 1000. Kwa maana watu hao 1000 Wana uwezo kwa siku kuchinjiwa ngamia 10 na wakawafuta wote kwa ule wingi wao waliokuwa nao. Sasa chukulia tu ngamia 10 na watu 1000, walikuwa ni watu sio mchezo. Kwa maana hiyo ni kauli ya mwanzo. Kauli ya pili yasema kwamba hii aya haijashuka kwa wale watu ambao kwamba waliokwenda kwenye vita vya Badri, wale waliokuwa wakilisha wengine. Wanasema, wanaelezea kwamba aya hii imeshuka kwa baadhi ya makafiri wa Maka walioshindwa kwenye vita vya Badr. Baada ya kushindwa vita vya Badr, watu wakarudi Maka, makafiri wakarudi zao Maka. Waliporudi ikawa msiba hakuna katika nyumba isipokuwa umefanya nini? Umeingia. Wakakusanyana watu mbalimbali, rijalu min Quraish, wakakusanyana. Fakallamu Aba Sufyan, wakamzungumzisha Abu Sufyan. Abu Sufyan ni yule aliyeuokoa ule msafara. Wakamwambia, ya maashara Quraish, enyi vikundi vya Makuraish, Abu Sufyani huyo ameuokoa msafara, lakini hakuna katika sisi isipokuwa msiba huu umemuingilia, ima ameuliwa kaka yake au baba yake au mjomba wake. Ni lazima tuweze tukalipe kisasi. Sasa tuongeeni na Abu Sufyani tumsikilize rai yake atatoa vipi. Abu Sufyani akaelezwa lile jambo akalifikiria, ndio akasimama akawahutubia watu akasema, inna Muhammadan qad watarakum, hakika ya Muhammad ameingiza mapungufu katika familia zenu. Wa qatala khiyarakum, na ameua waliokuwa bora katika nyie. Fa'inuna bihadha almal, tusaidieni na hii mali iliyokuwa kwenye msafara huu wa Abu Sufyani huu. Maana Abu Sufyani si ndio aliuokoa ule msafara wa Kiquraish umeingia mpaka Maka. Sasa wanasema kila mwenye mali yake mule aitoe ili iwe ni mchango kwa ajili ya kwenda kulipiza, kufanya nini? Kulipiza kisasi. Kwa hiyo wakakubaliana pale kwamba kila mtu mali yake akubali iingie pale kwenye ile kwenda kulipiza kisasi kwa ajili ya vita vinavyofuata. Na vita vilivyofuata ni vita vya nini? Vya Uhud, ndio ambavyo kwamba Waislamu wakaja kupigana baadaye. Ikashuka aya hii ikuambiwa kwamba innal ladhina kafaru, hakika wale ambao kwamba waliokufuru, yunfiquna amwalahum, wanaendelea kuzitoa mali zao. Wanazitoa mali zao kwa njia gani? Liyasuddu an sabilillah, ili wawazuie watu kutokamana na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema fasayunfiqunaha, wataendelea kuzitoa hizo mali. Thumma takunu alaihim hasra, kisha itakuwa kwa wao ni majuto. Thumma yughlabun, na watashindwa tu. Na hiyo ndio iliyotokea. Vita vyote vinavyofuata wao wanatoa, wanachangia, lakini wanafanya nini? Wanashindwa. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, haraka ndio hiyo hiyo inaendelea. Mngelijua nyie mapesa yanayotolewa kwa ajili ya tansir, kuingiza watu kwenye ukafiri na katika dini isiyokuwa ya Kiislamu, kuingiza kwenye ukafiri, hela ni nyingi, hazisawiriki kabisa. Wanachangishana mahela ambayo kwamba hayawezi kutajika kwa pesa zetu hizi za Kitanzania, lazima uzitaje kwa dola tu. Zatolewa kila kukicha kwa ajili ya haraka hii ya tansiri, kujenga mahospitali, mashule, manini manini. Na wanachokifanya lengo nini? Ni kutaka kuwahamasisha watu wawatoe kwenye Uislamu waingize huko. Lakini Muislamu mpaka kumtoa kwenye dini yake ni kitu kizito sana. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sulhul Hudaybiyah alikubali lile sharti kwamba anayetoka kwenye ukafiri arejeshwe huku, lakini anayotoka kwenye Uislamu asirejeshwe. Mtoto wa Suhail amwambia baba yake ambaye ndio alisimamia ule mkataba, amwambia hivi, wadhania baba kumwekea sharti hilo Muhammad, wewe ndio umempata kumwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi wewe tangu Uislamu uingie Makka ulimuona yupi ambaye kwamba ametoka kwenye Uislamu? Hayupo. Wenyewe wanaochuoni wanaelezea mkasa, wanasema kuna bwana mmoja katika hawa Makasisi hawa viongozi wa upande mwingine, viongozi wa dini ya kikafiri, aliwakusanya wasio Waislamu, akawapiga mazungumzo, anawanasihi na kuwashajiisha watoke kwenye kule upande wa Kiislamu waingie kwenye upande wa kikafiri. Kazungumza nao muda, masaa twende masaa na masiku, anawapiga anawapiga mpaka alivyoona ishara kwamba hawa watu wamelainika, wametulia, maana wanamsikiliza. Akawauliza swali, mal jaiza allati turiduna, zawadi gani labda nyie mnayoitamani niwapeni nyie? Maana kawaona wametulia. Basi wale watu pale wote kwenye ile kaa wakainuka, kila mmoja asema alhajj, alhajj, alhajj. Kila mmoja anataka aende wapi? Zawadi anayoitaka aende wapi? Apelekwe haji. Na yule alikuwa akiwazungumzisha pale si Muislamu, ni kisis. Yeye alikuwa anataka kuwatoa, na akawaona ishara yote kwamba hao wameingia kwenye laini. Alipouliza zawadi ya kuwapa wale wote, zawadi wanaotaka mule ndani wataka wapelekwe nini? Wapelekwe haji. Hapo wewe waishiwa nguvu, huishi nguvu. Ndio hiyo fasayunfiqunaha, watazitoa hela zao. Thumma takunu alaihim hasra, kisha yanakuwa ni majuto. Thumma yughlabun, kisha watashindwa, na ndio inapotokea kwenye vita vyote. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, na wale wanaokufuru ila jahannama yuhsharun. Asli ya mtiririko wa aya kilugha ya Kiarabu, kimasomo ya kidarasani, ilitakiwa iwe walladhina kafaru yuhsharuna ila jahannam, kwa sababu jari na majururu inataalikiana na hiyo fiili ya mbele hapo, lakini kutangulizwa sasa ikasemwa walladhina kafaru ila jahannama, alafu ndio ikaja yuhsharun. Wanaochuoni wanasema ili ifidishe kwamba hawana sehemu nyingine yoyote watakaofufuliwa zaidi ya kwamba wakifufuliwa wanafufuliwa kwenye nini? Kwenye jahannam. Ili ifidishe alhasr kwamba wao kufufuliwa kwao wanafufuliwa kwenye nini? Kwenye jahannam, kwenye moto ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura mbalimbali ameelezea sasa jinsi watapokuwa wanafufuliwa hao makafiri. Idhil aghlalu fi anaqihim wasalasilu yushabun, yani wanapingu katika shingo zao na wanaburuzwa kuelekea kwenye jahannam. Na sio hivyo tu, katika suratu Al-Isra Allah anaelezea jinsi vile wanavyoburutwa, wanaburutwa vipi. Anasema man yahdillahu fahuwa almuhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan min duni wa nahshuruhum yawma alqiyama ala wujuhihim umyan wa summan wa bukma ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Yani wanapelekwa jahannam wakiwa wanaburuzwa kwa kutumia nyuso zao. Yusharun ala wujuhihim, nyuso zile ndio wanazoburutwa nazo. Na sehemu nyingine Allah anazungumza, anasema watapokuwa humo kwenye jahannam, kila vile ngozi zikiwa ule moto ukiwa umewaakia, kullama nadhijat juluduhum, kila ngozi ikiiva, badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu aladhab, wanabadilishwa ngozi nyingine ili wazidi kuionja ile adhabu. Kwa sio mambo madogo, mambo mepesi, ni mambo mazito kwamba mtu anafufuliwa akiwa katika pingu, anaburuzwa kuelekea kwenye jahannam. Katika suratu Zumar kule Allah anasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhabi ala alkafirin. Kwa maana kwamba wanaburuzwa, na hii ni khilafu, kinyume kabisa na watu wacha Mungu, watu muttaqin, watu waliofunga Ramadhani wakasimamia mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasimamia sheria Allah inavyotaka. Hebu angalia nao Qur'ani inakwambia watafufuliwa vipi. Allah anasema kuhusu wacha Mungu, yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda, siku hiyo ya Kiyama watafufuliwa watu ambao kwamba ni wacha Mungu, ila arrahmani wafda, wakiwa juu ya vipando wamepanda. Unamkuta mtu yuko juu ya mnyama wake kapanda mule, kwa sababu kwamba yeye katika hii dunia alikuwa nini? Ni mcha Mungu. Na sio hivyo tu, mcha Mungu yeye atapofufuliwa hatokuwa na tabu ya kuenda kuifuata pepo, sio kama atatembea, tofauti na hawa watu wa motoni. Mcha Mungu Allah anasema wa uzlifatil janna lilmuttaqina ghaira ba'id, pepo itasogezwa kwa wale wacha Mungu na itakuwa haiko mbali kabisa, yani ni kiasi tu cha hapo na pale. Uzlifatil janna, imesogezwa, lilmuttaqina ghaira ba'id. Wataambiwa sasa, hadha ma tuadun, haya ndiyo yale ambayo kwamba mlikuwa mkiahidiwa. Lakini kwa mtu gani? Likulli awabin hafidh, kwa kila mtu ambaye kwamba ni awab. Awab ni mtu gani? Qur'ani ili uipatie raha uifasiri wenyewe kwa wenyewe. Awab, ukienda katika surati Sadi kule ndio utaikuta tafsiri ya awab, au ambao kwamba ni wacha Mungu, sifa zao ambao wameahidiwa pepo, ambao watasogezewa pepo haitakuwa mbali. Allah anasema hadha ma tuaduna likulli awabin hafidh. Awab ni mtu gani? Wadhkur abdana Dauda dhal aidi innahu awab, hakika mja wetu Daud alikuwa ni awab. Kivipi? Inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bilashiyi walishraq wat-tayra mahshuratan kullu lahu awab, kwamba upepo, ndege, vyote vile vilivyokuwemo katika huu ulimwengu vilikuwa vinamtii Nabii Daud. Wat-tayra mahshura kullu lahu awab, vyote vinamtii yeye, vinamsikiliza kile ambacho kwamba anachotaka. Kwa hiyo awab, sifa ya mwanzo wa wale watu ambao kwamba ni wacha Mungu ni watu ambao kwamba ni awab na ni watu wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuqu almujrimina ila jahannama wifda, na watu mujrimin wanasukumwa kama vile wanyama wanavyosukumwa kuelekea kwenye maji, shekhe, kwenda kunywa maji, twendeni twendeni twendeni. Lakini wacha Mungu, Allah atujalie miongoni mwao, wao wako juu ya vipando na pepo imesogezwa karibu kwa wao, na wanaingiwa, wanakaribishwa na malaika kwenye pepo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha, watazitoa hizo mali zao, thumma takunu alaihim hasra, kisha ni majuto tu ndio yatakayopatikana kwa wao. Thumma yughlabun, kisha watashindwa. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru watakusanywa katika jahannam. Kwa nini Allah anawakusanya kwenye jahannam? Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, ili awapambanue waliokuwa wachafu na waliokuwa wazuri. Wachafu wanaelekea motoni, na wazuri wanaelekea peponi. Kwa hiyo wale wanakusanywa katika moto ili liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kuwapambanua waliokuwa wazuri na waliokuwa wabaya. Wayaj'al alkhabitha ba'dahu ala ba'd, na awajalie wale wabaya baadhi yao kwa baadhi, awakusanye kwa pamoja. Fayarukumahu jami'an, kisha awarunduke kwa pamoja. Fayajalahu fi jahannam, kisha awatumbukize katika jahannam. Ulaika humul khasirun, hao ndio waliopata hasara. Walladhina kafaru, ili uifahamu aya hii tule tafsiri sasa hivi, lazima ukichukua kipande cha mwisho cha aya iliyopita nyuma useme hivi: na wale waliokufuru, ila jahannama yuhsharun, watafufuliwa na watakusanywa kwenye jahannam. Kwa nini wanakusanywa kwenye jahannam na wanatiwa humo?
Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, Allah anafanya hivyo ili awapambanue kwamba wazuri wende zao peponi na wale waliokuwa wabaya wende zao katika moto. Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib wa yaj'al alkhabitha ba'dahu ala ba'd, atawajalia Allah wale wabaya baadhi yao kwa baadhi. Utakuta pale kuna huyu ni mlariba, huyu mcheza kamari, huyu mnywa pombe, huyu mfanya hivi, huyu. Wayaj'al alkhabitha ba'dahu ala ba'd, kisha fayarkumahu jami'an, anawaweka kama vile mafungu sasa, kama vile mafungu. Kisha baada yake fayaj'alahu fi jahannam, wanatumbukizwa katika jahannam. Ulaika humul khasirun. Wewe unataka uwajue waliopata hasara, ndio hawa watakaokuwa na sifa hizi hapa, watakaoenda kukusanywa kwenye jahannam, baadhi kwa baadhi, baadhi kwa baadhi. Fayarkumahu jami'an, wanapangwa mafungu kwa mafungu. Yani tasawar picha kama hiyo, ivute. Qur'ani inakuzungumzia mambo ili uanze kuyafikiria yale mambo, uone kwamba yule pia, kwa sababu kuna watu watakuwa wako motoni, waliyadhu billah. Wakati wako motoni mule watasema waqalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar, mbona hatuwaoni wale watu ambao kwamba tulikuwadhania kwamba ni watu wabaya? Kutakuwa na mijadala mule, wanazungumza, na ni sehemu ambayo kwamba Qur'ani imetuelezea ili ukisoma wewe Muislamu, yani uvute picha. Hebu angalia kwa mfano, watu wako kwenye maarid, kwenye saha ya Kiyama, sheitani anapewa nafasi azungumze baada ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha hukumu kwamba hawa waende huku na hawa waende huku, na yeye atapewa nafasi azungumze, tena atazungumza kwa kinywa kipana kabisa. Allah anatuambia atachokizungumza, yani wayasoma haya maneno sasa hivi wewe mwenyewe ili ujue kwamba haya yatakwenda kutokea. Allah anasema waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, na atasema shetani pale itapohukumiwa amri ya Mwenyezi Mungu, haya nyie nendeni peponi, na wale wengine wabaya wataambua haya, fayakumahu jamia, ambao nendeni motoni. Baada ya kufanywa hivyo, shetani atasema inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, nyie bwana mlikuwa mkiahidiwa na Mwenyezi Mungu na ahadi yake ilikuwa ni ya ukweli kabisa. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nilikuwa na ahadi zangu, lakini ahadi zangu nimeenda nazo kinyume. Ndio ahadi zake Allah akazielezea katika Suratu Nisa, la'anahu Allah wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafrudha. Huyu amelaaniwa na Mwenyezi Mungu, lakini akala kiapo akasema, mimi nitawafanya, nitachukua fungu langu katika waja wako, wala udhillannahum, nitawapoteza, wala umanniyannahum, nitawapa matumaini, wala amurannahum, na nitawaamrisha, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, na wengine watabadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattakhidhi shaitana waliyan min duni llahi, na yeyote ambaye kwamba atakayemfanya shaitani ni kipenzi kinyume cha Mwenyezi Mungu, ana nini? Faqad khasira khusranan mubina, amepata hasara iliyokuwa wazi kabisa. Kwa sababu gani amepata hasara? Allah anasema yaiduhum wa yumannihim wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura, anawapa ahadi na anawatamanisha, lakini yale anayowatamanisha nayo hayana uhalisia wowote. Kwa hiyo kule atasema jamani, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana liya alaykum min sultan. Na hapa ndiyo pazuri, wale ambao kwamba wanaoswali kipindi cha Ramadhani wakawa watu wazuri, wakajilazimisha na msikiti, wakanyooka sawa. Ikiisha Ramadhani mtu amuona haji tena msikitini, anatoka haswali kabisa, swala na ikimbia. Au ukimwambia akwambia, ah, ibilisi, ibilisi tu ndio ananifanyia hivi. Sasa ibilisi mwenyewe anachosema, Wama kana liya alaikum min sultan, mimi sikuwa na nguvu zozote kwenu nyie, ila isipokuwa nilichokuwa nacho, daautukum, nilikuwa nikiwalingania. Ina maana na yeye anafanya dawa, illa an daautukum, nimewalinganieni, fastajabtum li, mkanikubalia. Sasa anatoa sasa pale, mimi nishazungumza, anasema hivyo, fala talumuni walumu anfusakum, tusianze kulaumiana hapa, kila mtu aanze kuiangalia, kuilaumu nafsi yake. Mimi tangu zamani, anasema nishakufuru, na mimi najua masiri yangu ni motoni, na yeye kishakubali hilo jambo alichokisema kwamba yeye atamenyana kwamba hatokwenda peke yake, na wewe wajua kwamba yeye kasema hivyo, inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, wajua kwamba umeamua umfanyie adui, lakini wewe waona hata mimi huyu nimfanye mwandani wangu kipenzi changu. Qur'an waisoma na wapita na wamsikia wakati mwingine imamu anasoma aya inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Yeye anawaita kundi lake siku zote wawe katika watu wa moto. Sasa Allah asema mwenyewe kwenye Qur'anul Karim, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah naye atupa mambo yake, atuambia yeye hawawezi kuwaacha waumini hivi hivi walivyo, ala ma antum alayhi, hivi walivyo, hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka awatenganishe hata katika hawa waumini waonekane wazuri ni wapi na wabaya ni wapi. Kwenye waumini pia kuna chujio linapita, wanaanguka wengine ndani yake mule mule. Waliyumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa alkafirin. Na ndio maana ukienda kule katika suratu Al-Ankabut, Allah anasema vipi? Kuonesha kwamba hata katika sisi waumini kuna chujio letu. Mwanzo kabisa anasema ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Unadhania wewe utasema nimeamini usiingizwe kwenye mitihani? Walaqad fatanna alladhina min qablihim, Allah amewaingiza kwenye mitihani waliopita kabla yetu na walikuwa bora kuliko sisi. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Kupitia ile mitihani watapambazuka sasa, watapambauka, watakuwa, watachawanyika, watafanyikana tamyiz, kutawanyika, kuonekana wazuri ni wapi na wabaya ni wapi. Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib. Allah kafanya hivyo kuwaingiza hawa motoni na wale peponi, ili wajulikane watu wa motoni ni wa huku ni wabaya na watu wa peponi ni wa huku ni wazuri. Sasa angalia ile njia ya kuingizwa kule motoni, wanaingizwa, wanakusanywa, wanarundikanwa mule. Wakishaingizwa, fayarkumahu jami'an fayaj'alahu fi jahannam ulaika humul khasirun. Kisha Allah anamwambia mtume wake, yani umma huu ni umma unaopendwa sana, pamoja ni watu hawa wanatoa mapesa yao, wanapigana vita, wanaopiga vita Uislamu, lakini Allah afungua mlango anasema, qul, sema ewe Muhammad, kuambia lilladhina kafaru, kwa wale waliokuwa na sifa ya kukufuru, waambie maneno yafuatayo: in yantahu, ikiwa watakomeka na wakajizuia wakaona hatuwawezi hawa, bora sisi tuwafuate tuingie kwenye hii dini, ni dini ya haki. In yantahu yughfar lahum ma qad salaf, wanasamehewa yote yale yaliyopita. Ndio yule mmoja aliyeslimu akenda mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi naingia kwenye Uislamu. Mtume akamwambia, nipe mkono wako. Akamwambia, sikupi mpaka nipewe sharti la kusamehewa yale ambayo kwamba niliyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, kwani wewe hujui kwamba Uislamu unafuta yale mtu yote aliyokuwa kayafanya kabla ya kuwa sio Muislamu? Yani leo mtu sio Muislamu, ni kafiri, yeye yuko katika upande ambao kwamba hauridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dini ya ukweli, inna dina inda Allahi, Islam, dini ya Uislamu. Sasa mtu anayekuwa kinyume cha dini ya Uislamu, siku akiiona haki akasikizishwa ikaingia kwenye moyo wake na akaielewa, akiipiga tu hatua ya kuingia kwenye Uislamu, yale yote aliyoyafanya huku nyuma, yughfar lahum ma qad salaf, yote yanafutwa. Wa in yaudu, lakini wakiwa watarudia tena, wakataka tena kupigana na Uislamu, kufanya vita, kuwafanyia Waislamu vita, watambue hichi kitu kinachosema faqad madat sunnatul awwalin, wajue kwamba sisi tuna historia kubwa tuliwafanyia waliopita kabla yao. Waangalie tu tumewafanyia nini waliopita kabla yao. Kuna watu tumewadidimiza, kuna watu tumewaingiza kwenye maji, kuna watu tumewafanyia hivi, kuna watu tumewafanyia. Faqad madat sunnatul awwalin. Na ukenda kule katika suratu Fatir, Allah anaelezea jinsi alivyowafanya waliopita. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim istikbaran fil ardi wa makra sayyi wa la yahiqu al makru sayyi illa bi ahli fahal yanzuruna illa sunnata al awwalin falan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Huwezi ukakuta hukumu za Mwenyezi Mungu zabadilika hata siku moja. Ndio vile vile ukifanya hivi utalipwa hivi, ukifanya lile utalipa hivi. Ukitenda mema, siku zote kwenye sheria ya Kiislamu, unachokifanya kizuri Allah anakulipa kwa uzuri wako. Angalia, ukimkumbuka Allah na yeye anakufanyia nini? Ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha dhikran kathira fadhkuruni adhkurkum. Kimkumbuka na yeye Allah anakutaja. In tansurullaha yansurkum, ukimnusuru Mwenyezi Mungu mkaitetea dini yake, Allah anakunusuru na wewe. Chochote unachokifanya katika mema, Allah anakupa mbadala wake. Aljazau min jinsi al-amal, siku zote malipo ni kwa vile ulivyofanya. In yantahu, wakiwa watakomeka, yughfar lahum ma qad salaf, wa in yaudu, lakini wakirejea tena wajue kwamba tumewaangamiza watu tena, hao watu wakanu ashadda minhum quwwa, watu walikuwa na nguvu kuliko wao. Sisi hatuna chochote sisi tulichokifanya kwenye hii ardhi ukilinganisha na waliopita kabla yetu. Wao wamefanya makubwa. Allah ndo anasema katika surati Rum, kanu ashadda minhum quwwa wa atharu al-ardha wa amaruha akthara mimma amaruha. Hii ardhi wameitengeneza na wameijenga kuliko sheikhni. Watu kanu yanhituna min aljibali buyuta, majabali watu wanatengeneza nyumba, na hawakuwa na hivi vifaa tulivyokuwa navyo sisi sasa hivi, viitwaje hivi, sijui maskaveta, sijui madude gani, sijui makasia gani. Walikuwa wanatumia vitu gani shekhe? Walikuwa na nguvu kuliko sisi. Yani sisi na wao ni kama vile sijui nikwambie kitu gani, na wameangamizwa hivyo hivyo. Angalia kaumu ya Ad, nenda kule Masri ukaangalia yale maparliament yale, mapiramidi yale, akaangalia yamewekwa vipi, wameyasogeza vipi, wameyapandisha vipi, wameyajenga vipi, wameyachonga vipi, na walikuwa na nguvu kiasi gani. Lakini wale shekhe walipofika wakati wamemuasi Mwenyezi Mungu wakaangamizwa. Wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha, lakini fasabba alaihim rabbuka sawta adhab inna rabbaka labil mirsad. Wa in yantahu wa in yaudu faqad madat sunnatul awwalin. Kisha Allah anasema waqatiluhum hatta la takuna fitna, na wapigeni, waqatiluhum, na wapigeni, piganeni nao, hatta la takuna fitnatun, nisimamisheni simamisheni vita na wao ili muondoe fitna yoyote iliyokuwepo katika ardhi. Na fitna hapa kama qala Ibn Abbas, inayokusudiwa ni ashirk.
Kwamba tutakiwa tuisafishe ardhi iwe hata la takuna fitna, fitna yote shirki iondoke, awe anayeabudiwa nani? Ni Allah peke yake. Na sisi Waislamu tunaamini kwamba itarudi, itafika enzi, itafika wakati Uislamu utakuwa na nguvu yake kama ile ambayo kwamba iliyokuwa nayo. Hilo Muislamu hatakiwi kuwa na shaka nalo, pamoja na udhaifu wote tuliokuwa nao, tuliokuwa hivi, lakini nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuja na Waislamu watakuwa na nguvu, wataweza kuongoza huu ulimwengu. Hilo halina shaka kabisa. Hata la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Wakikomeka hawa makafiri watambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale wanayoyafanya anayaona. Waqatiluhum, piganeni nao, hatta la takuna fitnatun, mpaka isipatikane shirki ya aina yoyote, fitna ya aina yoyote, kuwe watu wote ni Waislamu, dini zote zianguke, ibaki dini ya Kiislamu. Wa yakuna dinu kulluhu lillah fa in intahaw, ukiwa watakomeka na ukafiri wao wakasilimu, fa inna Allaha muttali'un ala qulubihim, Mwenyezi Mungu anayaona yaliyokuwa kwenye nyoyo zao na atawalipa kwa toba yao na kuingia kwenye Uislamu kwao. Wa in tawallaw, lakini wakikengeuka wakakataa kuingia kwenye Uislamu, wa in tawallaw fa'lamu, tambueni, anna Allaha maulakum, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo atakayewapeni nyie ushindi. Nasirukum, anna Allaha maulakum ni'mal maula wa ni'man nasir. Uzuri ulioje ikiwa binadamu anayemtegemea ni Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ushindi wake na katika kupewa usaidizi, anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizi kiujumla wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na makafiri, anawaambia kwamba wakiwa watatubia kwake na wakarudi na wakaachana na kufru, basi yeye atawafutia mambo yote yaliyopita, lakini wakibakia wajue kwamba adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nzito, inawasubiri. Baada ya aya hiyo, aya nambari 40, aya nambari 41 inayofuata inazungumza mambo mengine, ugawanyaji wa ngawira. Inshallah biidhnillah tutaondoka nayo kesho, Mwenyezi Mungu akituwafikisha, akitupa uhai na uzima. Allahumma ij'al jama'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma asturna fi dunya warhamna fi al-akhirah. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat almuslimin walmuslimat الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.